Nilipopata hizi taarifa nilitumiwa na mchungaji akaniambia, bana, nyumbani kwako bana Deta hajapatikana na Joshua hajaonekana. Sasa mimi nilikuwa safarini, ikabidi sasa niambiwe mimi na wenzangu, bana, wewe panda gari. Mimi nikabidi nipande gari nikarudi kuja huku. Nikafika hapa kwenye saa 7 nyumbani. Saa 7 nilipofika hapa nikabidi nimpigie tena. Nikawauliza, vipi, mko wapi, mbona hapa mpo? Ila watu niliwakuta hapa nyumbani. Nikauliza wao, wakasema tupo Kishiwani, tumemfuata huyu kijana, tumempata. Akasema yeye ndo tumemkamata, njoo. Mimi nikaweka begi, nikachukua pikipiki, nikaenda hadi Kishiwani. Nimefika kule tulikaa tuwasubiri wale polisi waje, angalau walichelewa. Tukaona sisi sasa muda umeenda, alafu ukiangalia muda inazidi kwenda kama saa 8 usiku tunaenda. Sasa nikaona mimi tukodi pikipiki nani bajaji tumpeleke mtu wangu polisi hapo. Tulipofika pale polisi sisi wengine tukazuiwa, ila akatakiwa tu aliyokata RB, maana yangu mke wangu akachukuliwa na baba wangu mchungaji akachukuliwa, kwa sababu ndio alikuwa ameenda kukata nani RB. Basi tukaambiwa kesho yake asubuhi rudini. Nikamwambia haya, saa ngapi? Saa 1. Akasema basi sawa. Sisi tukaja, mimi nikarudi nyumbani na mke wangu akarudi nyumbani. Basi tumekuwa naye yeye, nikamwambia bana, mimi nimechoka sana, nilikuwa na wageni pale, hao wageni si wanalala. Akasema wageni wanaondoka. Nikamwambia saa 9 hii mnaondoka? Akasema tunaondoka, tulikuja tu kumsaidia kutafuta, lakini kama nani, ngoja kwanza twende, tutarudi asubuhi. Basi nikasema basi haina shida, basi tutafute nini usafiri, kwa sababu ni usiku saa 9 hii tutateseka. Basi tukatafuta usafiri, bahati nzuri tukapata pikipiki. Nikaiomba pale pikipiki, wakakubali, wakamchukua. Walipomchukua wakampeleka. Mimi nikamwambia mimi ngoja nilale sasa. Saa 10 sasa ikawa imeingia alfajiri. Nikamwambia ngoja nipumzike kwa sababu na siku 3 sijalala. Gari yetu ilituharibikia porini. Nikasema basi haina shida. Mimi nikapumzika, nikamwambia wewe ulale, akaniambia mimi silali. Kulikuwa na wasichana pale majirani. Wakamwambia basi nyinyi pumzikeni hapo, mkichoka mtaenda kulala. Akasema haya. Basi mimi nikapumzika mpaka saa 1 ndo ananiamsha, ananiambia Baba Joshua amka, wenzetu sasa hivi ni saa 1 tuondoke. Mimi nikaamka kweli, nikajiandaa tukaondoka. Nimetoka kufika polisi pale, tukaanza kufuatilia, ndo tukaenda kupata zile data sasa, kwa sababu wamesema lazima wajiunge na data. Tulipojiunga na data zile kila wakinani ndo tunapata taarifa. Mimi nikapiga ikaita ile simu. Nilipopiga inaita nikasema mbona inaita? Lakini hakunipokelea huyu binti. Nikasema basi kama hajanipokelea haina shida. Nikamwambia mke wangu, na polisi akasikia, akaniambia nyinyi msimpigie, tuacheni tu sisi. Sisi tutawakamata wote, tutajua tu yuko wapi. Basi mimi nikaendelea na habari zangu. Mara kidogo huko tu yeye nikitoka jina kwenye simu anaandika mke wangu. Hii namba ya fulani unamjua? Simjui, andika, anaandika. Basi ameandika, mara anaika, kumbe wakati anaandika yeye walikuwa anamtumia ujumbe sasa, alivyoniambia mke wangu. Nikamtumia ujumbe, bana nirudishie basi, niambie Joshua alipo, mimi niende nikamchukue. Yule binti alikaa kimya, baadaye akamrudishia. Sasa wakati anamrudishia, mimi wale ndugu zake yule kijana tuliomkamata wakanipigia simu, bana njoo. Nilipoenda pale wanasemaje? Oh, bana yule binti kapiga simu, lakini ana shida kuongea na yule mliomweka ndani. Na mimi nimemwongopea, ngoja nikifika kazini kwake nitampa. Akasema sawa. Basi tukaondoka. Nikamwambia njoni basi hapa. Nikamwita askari nikamwambia, akasema huyo ndio vizuri, mlete. Akatolewa mle ndani. Alipotolewa mle ndani ndo wakaanza kuongea sasa. Bana ongea naye, mwambie uko wapi. Wakaanza kuongea, yeye binti akasema yuko Magogoni makaburini. Akaambiwa basi je, njoo basi kwa Ulasa. Binti akakataa, akasema bana mimi kwa Ulasa siendi, wewe inatakiwa uje. Wakaniambia basi kama anasema wewe uende basi tunakuja, nakuja basi. Haya, kakubali yule mwanamke bana, sawa. Basi polisi wakawa wanajiandaa kuondoka sasa, wakachukua gari ya mtu binafsi pale waende. Mara mke wangu anakuja pale ananiambia, Michael, usome hii message. Kanambia bana, mtoto yupo uvunguni. Nikasema uvunguni wakati mimi nimelala masaa yote, mbona sijamsikia kuongea hata kidogo, hata kuamka ashindwe kuamka aliye usiku wote huu nimelala toka saa 10. Sema ndo amesema yupo huko. Nikamwambia basi mke wangu wewe baki hapa, mimi ngoja Niende nyumbani. Basi mimi nikabidi nije nyumbani, nikachukua pikipiki mpaka hapa nyumbani, nikakuta akina mama bado wapo wengi wengi. Nikasema ah, ngoja nimeona message kwa simu ya mke wangu anasema yupo uvunguni, ngoja niangalie. Basi kwenda kuangalia kweli namkuta yupo amelala. Nikamwangalia, nikalitoa lile godoro nikaweka, nikaacha na chaga, lakini nikamuita Joshua kimya, Joshua kimya. Basi ikabidi mimi nitoke nje, ni sasa wale mama wapo wakaanza kulia pale, na mimi kwa tunalia pale. Baadaye nikatulia, nikaambiwa basi, nikamwambia basi ngoja nifunge mlango niende polisi nikamchukue mwenzangu, kwa sababu nikimwambilia kule itakuwa sio vizuri. Nikaenda mpaka polisi. Nilipofika pale nikamwambia bana, nikamwita askari mmoja, nikamwambia bana, marehemu nimemwona mwili Joshua, nimemwona yupo chini ya uvungu, ni mzima? Akamwambia hamna, amefariki. Basi sawa, basi mchukue basi mke wako. Nikamwambia mke wangu bana, twende, Joshua yupo nyumbani kweli, yupo mzima? Nikamwambia ni mzima, wenzetu. Tukaja mpaka hapa nyumbani. Kufika nyumbani anasema mbona watu wengi? Nikamwambia watu tu walikuwa na nani, mbona wamejaa kama amefariki, niambie mume wangu baba Joshua, niambie. Nikamwambia hapana, hajafariki yule, yupo, twende nikuonyeshe. Ndo nikampeleka mpaka ndani, nikamfungulia mlango, nikamuonyesha. Nilipomuonyesha pale, ndo hapo alipoanguka naye kulia pale. Basi wamama pale ndo wakaanza kulia, wakaanza kutupembeleza pale. Basi mara kidogo polisi wameingia na yule binti. Wakati alipoingia na gari yao ya kawaida, walipoona wakaona watu ni wengi sana, ni wengi. Polisi wakageuza, wakawashusha tu polisi wawili, wengine wote wakageuka, wakarudi tena kwenda kituoni. Basi yule polisi, mimi polisi akanizuia mimi, akaniambia usishike kabisa, usimshike huyu. Nikamwambia mimi sijamshika, nilitoa godoro tu. Akasema basi ngoja twende. Wengine watu wakawa wanafukuzwa fukuzwa, sasa wasichungulie madirishani wala nini, wakatolewa watu wote, wakakaa barabarani huko wamejaa, lakini watu walikuwa wengi, walitaka kumpiga yule binti. Basi baadaye polisi wakaja tena na defender yao ile cruiser, kufika pale basi wakaanza kufunga utepe, wakasema watu wote mkae huku, sitaki msogee hapa karibu. Basi waliendelea na kazi zao, wakati mimi nikawa nao ndani mle, wakaja na yule binti, mimi wakanitoa nje, wakaniambia wewe kaa nje kidogo, nikatolewa, alafu baadaye wakanirudisha, niambia njoo, nikamuuliza, nikamkuta sasa binti anawaonyesha sasa kama nani Joshua yuko hapa. Basi mimi nikamuuliza, Deta, umefanya kosa gani? Yeye kakaa kimya tu. Deta, umefanya kosa gani? Kimya. Mbona hujanipigia hata mimi simu? Kanyamaza tu kimya. Basi mimi nikaondoka, nikatoka tena pembeni. Basi polisi wakaanza kupiga picha pale, mimi walituzuia sisi tusipige picha. Wamepiga picha wenyewe pale, wamemaliza, wakamchukua mwili, wakaniuliza, je, huyu kauawa kwa kamba au kwa nini? Nikasema mimi sijui, mimi nimeona tu hivi amelala hapo na sijamgusa. Basi walipomgeuza wakaniambia nitafutie kanga, nikatafuta kanga nikapata, nikawapa. Wakati wanamnyanyua sasa, alipomnyanyua tu ndio ikatoka damu tumboni. Sasa ikatoka, kumbe amechomwa kisu tumboni. Ndio akamuuliza sasa, umemuua na nini? Binti ndio akasema, oh, nimemchoma kisu. Kisu chenyewe kiko wapi? Akasema kipo jikoni. Ndio akawapeleka mpaka jikoni, wakamuonyesha kisu kiko wapi, wakaonyesha kilikuwa kumbe kwenye nani cha kunawia kile ameweka. Wakamtoa, basi wakaondoka naye, wakatwambia basi poleni, mkihitaji tutaongea. Ile gari ikaondoka, wakabaki maaskari basi na gari nyingine. Tumekaa nao pale, baadaye wakaanza kuniambia ndio wametuhoji, tukaandika maelezo pale, wamemaliza wakaondoka. Wakaniambia tu siku ukitaka kumzika njoo polisi uje, tutakuandikia, utaenda na polisi, tutaenda kukabidhi kituo nani ndio. Wakasema haya, sasa haina shida. Leo ndo nimeenda asubuhi mpaka kule, nimeandikiwa kweli, tumetoka na askari mpaka hapa nyumbani, tukatoka tena tukaenda mpaka huko hospitali, tumeandikiwa, tumefanyiwa vizuri, ila tu ikakosekana dawa. Dawa ndio ilikosekana, ndio imetupa shida mpaka wenzangu wakawa wanazikata sasa, wengine wameenda kuzinunua Kariakoo. Ile dawa ndio imepatikana kwa Kariakoo. Ndio sasa hivi nimeacha sasa, ndio wanamwekea dawa.
Pole sana.
Asante.
Na Deta mmeanza kuishi naye lini?
Tumeanza kuishi naye 2015 mwezi wa 8, sijui kama hivi. Wa 8 au wa 10.
Lakini kulikuwa na ugomvi wowote kati ya Deta na nyie?
Hapana. Hapana, sijawahi kugombana naye wala kumtukana, hata yeye wala kunitukana hajawahi.
Labda baina yake na mama?
Na mama ndio sielewi, lakini nilikuja kuipata story siku ya jana, naona hivi jana. Yaani nilikuja kuipata story, anasema kumbe kuna siku wale majirani wali, mimi ni kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa kazini kwangu. Basi wamekuja kumbe wale majirani wakaona Deta akaingiza msichana wapi? Ndani kwangu, chumbani kwake.
Deta alikuwa ni msichana au mvulana?
Msichana kaingiza chumbani kwake kijana yule wa kiume tuliomfuata kule kisiwani siku ile.
Okay.
Sasa wale majirani wakaona, sasa wale majirani wakashindwa kuvumilia, wakabidi wamwambie nani, mama Joshua. Walipomwambia wakasema lakini fanya mtego. Basi yeye mama Joshua kweli akafanya mtego, akaaga kama anaenda kazini, akaacha. Akakaa ndani kwenye chumba kingine, kwa sababu vyumba vingi vilikuwa havina watu. Akakaa chumba kingine, kile chumba kile akajifungia mle, yeye akajua ameondoka. Kukaa tu kidogo kama lisali moja, mara kijana anaingia, wakakaa pale na yule Deta, wakawa wanashikana shikana, alivyoniambia mimi. Wanashikana shikana, ndio akatoka sasa mle ndani, akawauliza hapa ndio guest au? Basi alichukua kigongo cha mbao mle ndani, akawa anampiga yule wa kijana yule. Akamwambia wewe huna chumba, unakuja kufanyia mapenzi kwenye nyumba ya mtu, wewe vipi? Anampiga. Basi akamuuliza naye Deta, wewe Deta vipi, mbona umekuwa hivyo? Akasema basi haya, kama unataka kuolewa kwa nini usiniambie? Sasa yule Deta naye hakusema, yeye akanyamaza kimya. Basi akamwacha Jumaa ngapi, si kwa Jumatano ile. Basi akabidi amwache. Alipomwacha pale, basi wakaendelea na habari, akaitwa na mchungaji aulizwe, mbona umekuwa hivi? Hakwenda Deta. Kamuita si nani mwingine, wengi walikuja, walikuwa wanamuita mpaka mchungaji Jumapili yake akaja. Yeye mama yake anamwambia au yule kijana anataka kunioa, kwa hiyo Jumamosi anakuja kuja kutoa taarifa. Nikamwambia basi aje. Anamwambia mwambie aje kabla baba Joshua hajarudi, tuyapange kabisa yaishe. Haya. Jumamosi akuja, akamuuliza tena mbona hajaja? Kaona kimya. Basi Jumatatu sasa mimi nikapiga simu nikamwambia bwana, mimi narudi leo, nimefika barabarani sasa kuzuri, sasa leo nitafika. Akasema sawa. Alfajiri kama saa 10 10. Basi wakati anaondoka sasa yeye mke wangu kazini, naye kumbe akabidi amwachie hela, anamwambia basi leo pika chakula kingi, baba yako anarudi. Akasema sawa. Sasa sijui yeye labda ndo akawa na hasira au vipi, sielewi. Ndio kazi ilivyokuwa.